Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tuko katika tarjama ya Masabihul Huda ambao ni aimmatul a'lam katika maimamu wetu wane katika ahli sunna wal jamaa, ambao tumeanza darsa zao kwa kumzungumza al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man. Tumemaliza tarjama yake, tukaingia kumzungumza al-Imam Malik ibn Anas. Na kwa hakika lengo kubwa kuwazungumza hawa kwa talabatul ilm na awamu ya Waislamu wapate kujua historia za watu wakubwa ambao waliacha athari katika dini, na wapate kuona namna gani ukitaka kufanikiwa katika maisha yako njia zipi unatakiwa uzifuate. Na katika tarjama zao sikupendelea kuzungumza zile ikhtilafu ambazo zimepatikana katika maimamu wanne hawa. Sikutaka kuzungumza alimamu Abu Hanifa kwa nini alikuwa haoni kwamba kunyanyua mikono ni mara moja tu unapokuwa katika takbiratul ihram kama rai yake ilivyokuwa, na hunyanyui tena mikono wakati unapokwenda katika rukuu au ukitoka kutoka katika rukuu au ukitoka katika rakaa ya pili baada ya kikao kile cha tashahud. Na wenzake na kwa hakika rai hii vile vile ni rai ya Imam Malik, japokuwa kuna kauli mbili katika madhhabi ya Imam Malik kwamba ukisha nyanyua mikono katika takbiratul ihram, Allahu akbar, hakuna sehemu nyingine yoyote utakayonyanyua mikono, sio ukitoka kwenye rukuu wala ukienda kwenye rukuu wala ukinyanyuka kutoka katika rakaa ya pili katika kikao kile cha tashahudi ya kati. Lakini pia imepokewa kutoka kwa Imamu Malik riwaya nyingine pamoja na jumhur ambayo ni Imamu Ahmad ibn Hanbal pamoja na Imamu Shafi'i, Imamu na hadithi ya Abdullah ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinyanyua mikono katika sehemu hizo ambazo tumezitaja, yani mbali na katika takbiratul ihram, katika rukuu, unapotoka katika rukuu samia Allahu liman hamida, na unaponyanyuka katika rakaa ya pili katika tashahud. Na vile vile ziko ikhtilafu zao nyingi, mfano kutamka kupiga bismillah wakati wa sala, kitu ambacho katika Hanafia hakuna katika Imam Abi Hanifa. Unaposoma Suratul Fatiha usikie kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwa Imamu Malik vile vile, kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal vile vile, lakini anapiga bismillah kwa siri kabla ya kuitamka kwa dhahiri katika salawatu jaharia. Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa Imam Shafi'i unaleta bismillah kwa siri, unaleta kwa siri kama ni sala ya dhuhuri, kwa dhahiri unaleta kwa dhahiri, na ni aya katika Suratul Fatiha. Katika suala la qunut vile vile wamekhtalifiana. Imam Malik kunuti ipo, Imam Shafi'i kunuti ipo, Imam Abi Hanifa hamna kunuti.
Hamna katika sala, ipo tu katika sala ya witri, hakuna kunut kabisa, iko katika sala ya witri, alfajiri nini hakuna. Na Imam Ahmad ibn Hanbal vile vile hakuna kunut katika salatu alfajri. Hakuna wengine hakuna kunut kabisa katika hizo sala isipokuwa katika nini, sala ya witri au nawazil au sala zote, yani katika nawazil au sehemu ya Ramadhani nusu yake ya kwanza, wengine nusu ya pili. Ikhtilafu nyingi, kwa sababu hizi zina pahala pake. Masomo haya ni masomo marefu, yanahitaji wasaa mzuri na inahitaji kikao cha wewe na mwalimu upate kufahamu zaidi. Ndio maana ukakuta kwamba tunapita katika tarjama za hawa maimamu kirama, hatusemi zile ikhtilafu zao, hatuzizungumzi. Lakini ukishapata talmihi ya kumjua Imam Abi Hanifa, bila shaka utakuwa na shauku ya kutaka kumjua. Vipo vitabu vikubwa ambavyo tumevizungumza kama Siyar ya A'lam ya Nubala ya Imam Dhahabi, ukitaka Tarikh Baghdad, ukizitaka hizo Bidaya wa Nihaya, ukitaka Ibn al-Athir, ukitaka zipo nyingi, manaqib wamezungumzwa hao maimamu, utakwenda kupekua mwenyewe upate kuwasoma zaidi na kuingia deep zaidi. Lakini si haba kwamba unapata tarjama yake kumjua uchache wa yale maisha yake. Leo tutamaliza historia ya al-Imam Malik ibn Anas. Tulipita tukazungumza kwamba Malik ibn Anas aliwahi kupigwa na gavana wa Madina. Sababu ni masala ya kisiasa. Kwa hakika yalikuwa ni masala ya kisheria, kwa sababu fatwa ya Imamu Malik laisa ala mustakrahin at-talaq, yani at-talaq al-mustakrah la yaqa, talaka ya mwenye kulazimishwa haihesabiwi. Hiyo ni fatwa ya kwamba mtu amekuja amekulazimisha, amekukamatia kisu, mwache huyo, ukamwacha, ile talaka haihesabiwi kwa sababu ni talaqu almustakrah. Hakuna talaka kwa kulazimishwa, mwache mwenyewe atoe talaq mukhtaran. Kwa hiyo hili ikawa ni msimamo wake na ni fatwa yake, lakini watu wakaitafsiri vibaya kwamba maana yake ni kwamba anasema wale waliombai kiongozi wa Bani Abbasi wote bai'a yao haikusihi kwa sababu wamelazimishwa. Tumeona ilivyotafsiriwa kwamba mtu unatakiwa abai mukhtaran kwa kupenda kwake, lakini hawa wamebai upanga uko katika shingo zao, ni sawa sana hiyo talaqul mustakrah. Na hasad na fitna za wenzake zikapeleka mpaka akatafsiriwa vibaya kwamba anapingana na serikali ya wakati ule, na akapigwa viboko kama tulivyozungumza. Lakini mtawala mkuu Abu Jaafar al-Mansur lilimkasirisha hilo, na mtawala aliyempiga Imam Malik akapigwa na yeye na bosi wake, kadhalilishwa, kachukuliwa mpaka Baghdad, kaondoshwa katika cheo alichopewa. Na baadaye ndo tukasema Abu Jaafar akamwomba Malik atunge kitabu ili ilmu yake isipotee, ambacho kitakuwa chepesi, hakina shadaid za Ibn Mas'ud au shadaid Ibn Umar, kati na kati na rukhas Ibn Abbas, ambacho yeye anachukua ahadi Abu Jaafar kwamba la ahmilanna nnasa ala ilmika wa kutubik, watu wote tutawalazimisha ilmu hii ndiyo iwe ndo masdari yao au ndo madhhab yao, na tutahakikisha katika mahakama zote za Kiislamu hukumu inatolewa kulingamana na madhhab ya Malik. Malik akakataa kwa hoja kwamba masahaba walitawanyika katika amswar, Misri wapo waliokwenda Misri wakatoa fatwa zao, Baghdadi, Iraqi wapo waliokwenda kule wakatoa fatwa zao, Sham, Yemen. Kwa hiyo si vyema kuwalazimisha watu wawe na msimamo mmoja tu wa kwangu, wakati wanafunzi wa Mtume masahaba wametawanyika katika hizi nchi zote. Walkullu afta bima raahu sawaba, kila mmoja huko alikokuwa alikuwa na fatwa zake alizoona kwamba ni sahihi. Walkullu yuridu Allah walkullu ala sawab, na sote alkullu ala huda. Bali alitaka kukiangika au kukitundika kitabu cha Muwatta yeye au Harun Rashid, Abu Jaafar au Harun Rashid, mmoja kati ya wawili hawa katika Alkaaba, ili ndio iwe kama desturi, kama katiba, watu wawe fatwa zao, kila kitu chao ni kutoka katika kitabu hicho. Vile vile alikataa Imam Malik. Ilikuwa ni fursa, golden chance ya kueneza madhehebu yake na fikra zake, lakini hivyo sivyo walivyo ulama, wanakubali kukhtalifiana na wenzao, na yeye haoni kwamba yuko katika sahihi tu moja kwa moja, wenzake wote wako katika wrong. Sio kama ulama wetu wa leo. Alikuwa akitoa fatwa akisema maneno, mwisho alikuwa akisema Imam Malik, inna dhunnu illa dhanna wama nahnu bimustayqinin, sisi tunadhania tu kwamba tuko katika sawa, lakini hatuna hakika. Vitu kama hivi vinatokea kwa wanachuoni wakubwa. Vile vile Imam Malik ibn Anas katika maisha yake alipata watoto, alijaliwa kuwa na watoto. Abu Hanifa inasemekana alikuwa na mtoto mmoja tu akiitwa Hamad ibn Abi Hanifa, kamwita jina la shekhe wake Hamad ibn Abi Sulaiman. Na Abu Hanifa hakujaliwa watoto wengi, katika historia ametajwa huyo mmoja tu, isipokuwa Malik alikuwa na watoto wanne kama tulivyoona katika history, watoto watatu wa kiume na mtoto mmoja wa kike akiitwa Fatima. Na subhanallah, katika hawa watoto wake wote humsikii hata mmoja akitajwa tajwa kama babake katika hadithi au katika ilmu. Na hili lilikuwa likimuhuzunisha sana Imam Malik wakati amehudhuria katika darsa, wanafunzi wengi wamekaa wametulizana, wanatafuta elimu, watoto wake wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia, hawakai katika darsa. Alikuwa akisema, tizameni, Mwenyezi Mungu ndio mlezi mkuu. Maneno kama hayo alikuwa akiyasema, innamal adabu adabullah, ulezi wa hakika ni wa Allah. We mzazi unajitahidi tu, lakini Mungu hasa ndo mwenye kuongoza, mwenye kulea. Akipiga mfano kwamba anasema, angalia, hadhihi ibnati, huyu hapa ni binti yangu. Anamzungumzia binti yake Fatima, ambaye inasemekana alikuwa ameihifadhi kile kitabu chake chote cha Muwatta, kile kitabu cha hadithi. Huyu binti amekihifadhi kitabu kiasi kwamba alipokuwa akisoma mwanafunzi, saa nyingine Imam Malik hatanabahi kwa kosa linalotokea kutoka kwa mwanafunzi. Yule mtoto wa kike alikuwa nyuma ya mlango, nyuma ya pazia, alikuwa anagonga. Yani akigonga hivi kakosea msomaji, babake hajashtuka, akashtuka mtoto wa kike. Malik akigongea vile ana tanabahi, anambia rudia, umekosea. Anarudia, kweli kakosea. Mtoto wake wa kike alikuwa hodari tu, lakini watoto wa kiume watu wanasoma, jamaa kakamata kama manati zile vitu vya kusaka zile, anatoka na zana zake anaenda kuwinda. Na hivi unaweza ukakuta katika Baadhi ya watoto wa mashekhe na ulama wako hivyo, hawashughuliki kabisa na kile ambacho wazazi wao wanacho. Imam Shafi anasema nimeona haya kwamba adabu ya kweli ni ya Allah. Wa mimma yukhaffifu alayya anna hadha alilma la yurath, na kitu kinachoniondoshea huzni, nimetambua kwamba hii elimu hii hairithiwi, hairithiwi. Sio kwamba eti babako alikuwa mwanachuoni na wewe utarithi. Hairithiwi. Mara nyingi hakuna, ni mara moja moja utakuta mtoto kamwiga mzazi wake katika hilo jambo, ama katika mambo mabaya wengi utasikia jamaa kaanguka pale kwenye kidimbwi cha maji kalewa chakari, babake kumbe alikuwa hivyo hivyo, anarithi. Ndio maana Mtume akasema takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas, chagueni pahala pa kuweka mbegu zenu, kwa sababu damu ni nzito. Anaweza mtu akamwiga babu yake wa saba alikuwa akipika gongo naye anapika, maadhallah. Imamu Malik anasema hii ilmu hairithiwi. Naangalia wote hawa ni watoto wangu, huyu ni mwanangu kahifadhi Muwatta. Na hutokea japo mmoja akakufuata, kama huyo binti ni wa kike, lakini wa kike ndo kenda kahifadhi Muwatta. Sasa wa kike atakujaje msikitini asomeshe awadarsishe wanaume? Atakuwa na mipaka yake kama walivyokuwa wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakuwa ni muallima, lakini hawezi akawa kama yeye mwanamume kuja kusalisha na kufanya mambo mengine ambayo mwanamume ndo kazi yake. Watoto wake wa kiume mmoja akiitwa Muhammad, mwingine Hamad, mwingine Yahya. Hao wote walikuwa ni watoto wake Imam Malik. Na tumeona kwamba alikuwa akiitwa Abu Abdullah, kunia yake Imam Malik akiitwa Abu Abdullah. Unawezekana mara nyingine unaye mtoto anaitwa Abdullah, mara nyingine unaitwa tu kunia, mtoto wala si wako. Kama mama yetu Aisha alikuwa akiitwa Ummu Abdullah. Mama yetu Aisha katika hadithi anaitwa Ummu Abdullah, lakini bibi Aisha hakuzaa Abdullah, lakini ni mtoto katika watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kunia yake Abu Abdullah. Na takriban maimamu wote watatu baada ya Imam Abi Hanifa walikuwa na kunia hiyo, Abu Abdullah Malik ibn Anas, Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Shafi'i, Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal. Hawa ndio watoto wake Yahya, Hamad na Muhammad na Fatima. Malik ibn Anas alikuwa ni mtu mwenye haiba kubwa, akiogopewa na akitukuzwa sana na akikadimishwa na salatin 13 wote makhalifa hawa waliomkuta au aloishiana nao. Kuna kipindi aliwahi kwenda kuonana na Harun Rashid. Nasema sio Baghdad, alikuwa akija sana Harun Rashid katika hija, na Malik hakutoka nje ya Madina. Kwa hiyo hawa watawala tunasema alionana nao, alikuwa akiona nao wakati wanakuja wao, akapiga chafya Harun Rashid. Imam Malik akamwambia yarhamukallah, akasema alhamdulillah, akamwambia yarhamukallah, ni sunna, ni haqul muslim ala almuslim. Mtu akipiga chafya akisema alhamdulillah, unamwambia yarhamukallah. Lakini ilikuwa imepita ada, wafalme walikuwa hawaambiwi yarhamukallah. Akipiga chafya humwambii mfalme yarhamukallah. Sijui kuna nini, hata wanasiasa wengi kuna vitu fulani hawataki kusema kiongozi kwamba huwezi kusikia kiongozi leo ana mafua, anaumwa, wiki mbili kalazwa. Kuna vitu wanakuwa wanaficha. Sasa kuna maneno huwezi kumwambia kiongozi ilivyokuwa imepita wakati huo. Basi hata yarhamukallah ilikuwa ni kosa. Imam Malik yeye akimsikia kiongozi apiga chafya Akamwambia yarhamukallah. Advisor wa viongozi wale wakamfuata akamwambia, kiongozi haambiwi, usimwambie yarhamukallah. Basi siku ya pili akapiga chafya, akamtizama yule advisor aliyomwambia maneno yale Imam Malik, alafu akamtizama khalifa akamwambia, unataka hukumu ya Allah au unataka ya shetani? Yani baada ya kupiga chafya, tuamiliane na wewe anavyotaka Allah na mtume wake au anavyotaka Ibilisi? Akamwambia anavyotaka Allah. Akamwambia yarhamukallah. Yeye alikuwa haogopi maadamu yuko katika mstari, maadamu anaamrisha watu mema, maadamu anachokifanya sio kosa, hata kama hawataki. Kumwambia mtu yarhamukallah, unamwombea dua. Wewe hutaki, unataka system ya shetani. Sasa namuuliza, unataka ya shetani au unataka ya Allah? Kama unataka ya shetani tukuache tu. Na ulikuwa ukipewa zawadi na amiri, inatakikana ionekane na kila mtu. Sasa walikuwa watu wakimtembelea khalifa wanapewa joho. Sasa unavishwa mbele ya watu, watu wote waone kwamba kiongozi kakupa zawadi. Bani Abbas walikuwa wanapenda ulwa, na wenyewe wanasema nahnu Bani Abbas najlisu ala alkaras, sisi Bani Abbas kazi yetu kuhukumu tu na kukalia viti. Wana mazuri yao kama alivyo binadamu wa kawaida, wana mabaya yao pia Bani Umayya. Sasa Imam Malik kaingia na yeye akapelekewa nguo ile. Wakati anashuka anatoka sasa kwenye nyumba ya khalifa, akavishwa joho lile au kitambara ghali kile, ili akitoka watu wote waone kwamba kaingia Malik, katoka na nguo special kapewa na sultan. Sasa alipokuwa amevishwa hivi, akafanya hivi, kaidondosha mbele ya kiongozi wake. Harun Rashid akamtizama yule alomvisha, akamwambia ikusanye nguo hiyo, mwekee Abu Abdullah katika begi lake pahala anapotia mizigo yake kwa ajili ya safari. Alifahamu kwamba hakukipenda. Kama unanipa unipe tu, sio lazima watu wote wapate habari kwamba umenisaidia. Kaivua. Na haya kwa hakika ni mafunzo, ni mafunzo mazuri. Usitake kila kitu, maanake lazima watu wapate habari nini, ni ria, yani kuonyesha vitu ambavyo sio vizuri. Hata mtawala mmoja katika watawala hawa wa Bani Abbas akiitwa Mahdi, kuna Alhadi, kuna Mahdi, kuna Almu'tasim, kuna Almutawakkil, kuna Almuayyid, kuna majina yao ya nickname hizo. Huyu Alhadi alikuwa Musa, Musa Alhadi, na Almahdi Sulaiman. Alimpelekea wakati alipokuwa kiongozi, akampelekea Malik barua anamtaka aje Baghdad kutoka Madina, kisha akampa na dinar 3000, pesa nyingi. Akampa dinar 3000, akamwambia zikikufikia hizi hela nataka ufanye safari uje na kuhitaji. Na Malik alipopata barua na hela zile hakuchukua hela. Tumesema katika system yake alikuwa anapokea zawadi kutoka kwa wafalme, akimpelekea mfalme zawadi yoyote anapokea, na muamala wake na wafalme ulikuwa mzuri, haachi hela zinazotoka kwa wafalme, anazitumia. Lakini hizi zilipokuwa zina masharti kwamba ukija mzigo huo uje, na yeye hajawahi kutoka katika mji wa Mtume wa Madina. Alipoona zina masharti akazirudisha na akakataa kwenda. Baada ya muda Alhadi akatuma tena dinar 6,000 double, bila ya masharti yoyote. Lakini mara hii zilipofika, Imam Malik akazichukua akatumia. Alipoona hizi hazina masharti. Kuna pesa nyingine unapewa lakini zina masharti, na masharti mengine magumu. Na mwanachuoni ni mtu mkubwa. Wanasema Zallatul alim zallatul alam, kuteleza kwa mwanachuoni ni kuteleza kwa ulimwengu mzima. Abu Hanifa kuna kipindi alikuwa anatembea, kuna kijana mwenye hikma yuko mbele yake, wanatembea pamoja. Abu Hanifa akamwambia yule kijana, intabih ayuha alghulam alla tasqut, kuwa makini kijana usije ukaanguka. Kijana akamtizama akamwambia, bal intabih anta ayuha alimam alla tasqut fa innaka idha saqatta saqata alalamu ma'ak. Anasema chunga wewe, sio mimi, kwa sababu wewe ukianguka utaanguka na watu wote, watu wote wataanguka, kwa sababu wewe ni kiongozi, sio mimi. Yule kijana anamwambia sio mimi, mimi nikianguka naanguka mimi tu, lakini wewe mwanachuoni ukianguka wewe wanaanguka wote, kwa sababu umebeba watu nyuma yako. Kwa hiyo zallatul alim zallatul alam, kuteleza kwa mwanachuoni ni kuteleza kwa ulimwengu mzima. Musibatul alim musibatul alam, kufa kwa mwanachuoni ni sawa sawa kufa ulimwengu mzima, kwa sababu ya ule umuhimu wake, ni warithi wa mitume. Kwa hiyo ilipokuja dinar 6,000, Imam Malik akawaambia wanafunzi wake, angalieni zile dinar 3,000 niliziacha kwa ajili ya Allah. Sio kwamba sihitaji hela, nazihitaji, na mara nyingine zinakukuta katika hali ngumu, unahitaji, lakini kwa ajili ya Allah sitaki kudhalilisha dini yangu na utu wangu, nilizurudisha hela zile. Lakini tizama, sema man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu, mwenye kuacha kitu kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu humpa badala ya kile alichokiacha, tena maradufu. Yaani kile kilichokuwa umekiacha kwa ajili ya Allah, Allah atakupa tu mara mbili yake. Ibn Rajab bin al-Hanbali, mmoja katika wanachuoni wakubwa wa madhhabi ya Hanabila, ana vitabu vingi. Mmoja katika hivyo vitabu vizuri Jami'ul Ulumi wal Hikam, anasimulia Makka. Siku moja alikwenda kijana kwenda kufanya haji. Wakati yuko hija, njiani akaokota kidani. Yule kijana kidani cha kisawasawa, kukiona tu akakitamani, akasema kikifanya cha kwangu hiki nitakuwa mbali sana, dhahabu. Lakini pale pale akasema no, mimi niko katika mji mtukufu. Mtume akasema la yultaqatu, hakiokotwi kilichoanguka katika mji wa Makka, illa limuarrif, labda mtu akitangazie. Haitakiwi ukienda Makka na Madina kuokota okota vitu, hata pesa nini. Ukiokota kitu basi ukiokote ukipeleke katika sehemu husika kwa ajili ya matangazo, lakini kukiokota ukatia mfukoni imekatazwa. Sasa yule kijana kakiokota, akasema nikakumbuka kwamba hakuokotwi kitu, nikawa nakitangazia, wa ana atamanna alla ajida sahibaha, lakini kwa hakika natamani mwenyewe asitokeze kiwe changu, maana laqit kina hukumu zake. Anakitangazia, lakini huku asijekapatikana. Umeokota mfano hela msikitini, ukitizama milioni 3. Jamani, kumeokotwa hela milioni 3, pole pole. Lakini kalamu, kuna kalamu hapa, kuna ufunguo hapa. Lakini kijana huyo akawa anakitangazia, lakini ndani ya roho yake anatamani asitokee mwenyewe.
Mara namsikia mzee huku anakuja, mtu mzima, anasema mimi ndo nilopoteza, mimi ndo nilopoteza. Umepoteza nini? Akasifu kile kipotea chake, ndo vile vile alivyokieleza. Akasema basi maadamu mwenyewe kishatokea huu kwa ajili ya Allah, mimi nampa. Akampa mzee. Mzee kafunga funga mizigo yake. Watu walipotawanyika kwenda zao makwao, yule kijana naye akasafiri. Zamani watu wanasafiria boti au safina, majahazi. Jahazi likapigwa na mawimbi makali, likazama, wakafa mahujaji wote waliotoka haji. Akapona huyu kijana. Anasema amepona kimeujiza, kiajabu. Amekamata tu ubao wa jahazi ukampeleka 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 mpaka kisiwani, kisiwa kama hivi Zanzibar. Kufika pale, watu wa kisiwa kile wakamuokota, akawa mgeni pale. Sasa watu wa pale walikuwa Waislamu, akaenda zake msikitini. Msikitini anamsikia imamu hasomi vizuri, watu wakajua kwamba huyu kijana ni msomi, wakamfanya imamu wao, kawa ndo anasalisha. Wakati anasalisha ni kijana, komiti ya msikiti pale wakakaa wakasema, imamu wetu jamani mzuri, lakini hana mke, tumtafutie mke tumuozeshe. Wakamuozesha, wakamtafutia mke, mbe bwana, leo siku yako tunataka tukuzawadie imamu wetu uwe na mke. Sema sawa, wakamuozesha. Alipokuwa anaingia nyumbani kwake kumwona mke wake, kufika kifua cha mkewe pale, yale mapambo kimetulia kile kidani, akikitizama ndo kile alichokiokota Maka kinafanana. Sasa badala ya kumtizama mkewe anakitizama kile kidani, kimefikaje huku? Mkewe anamwambia, mbona hunitizami mimi, unatizama kidani tu, hujanipenda? Akamwambia, hichi kidani kina habari kubwa, mbona nakiona katika kifua chako? Akamwambia, kidani cha babangu. Alikwenda zake Maka, akaninunulia, akaniletea. Babako yuko wapi? Akasema babangu shafariki. Na baada ya kuniletea alinisimulia kisa kikubwa kwamba hichi kidani kilikuwa kimepotea na kikaokotwa na kijana mmoja, na alikuwa akiomba dua sana baba kwamba huyu kijana wanatamani awe mume wangu, lakini ndio wewe umewahi. Kumbe kijana mwenyewe ndio yule yule. Akawa anatokwa na machozi. Sasa tizama, hakupata kidani tu, kapata kidani na kampata mwenye kidani mara mbili, double. Yaani ukiacha kitu kwa ajili ya Allah, acha kitu kwa ajili ya Allah, Allah atakupa mara mbili yake, tatu yake na zaidi. Malik anasema nimeacha dirham 3000 nimeziacha kwa ajili ya Allah, lakini zimekuja 6000. Basi hivi ndivyo alivyokuwa akiishi na watawala kwa haiba kubwa. Imam Malik kuna manaqib mingi yalikuwa akizungumziwa na wanachuoni. Tutosheke na wawili watatu ambao waliwahi kuzungumza manaqib yake, yani sifa walizommiminia Imamu Malik. Imam Ash-Shafi'i, imamu wetu, anasema kumuhusu Imam Malik, idha dhukira alulamau famalikun najmu, wanapotajwa wanachuoni nyota yao star, superstar ya wanachuoni ni Malik. Imam Malik alikuwa ndiyo nyota. Kwa nini alimuita nyota? Kwa sababu katika Qur'ani kuna aya inasema wa bin najmi hum yahtadun. Katika wasfu wa nyota ukiifuata unapenya, unaongoka, yani bara, wakati unasafiri na majahazi na nini unaitumia ile, yani unafika unakotaka. Kwa hiyo watu kwa kumfuata Malik na ilmu yake, kwa sababu ni hadithi za Mtume na alivyokuwa, watu wanapata hidaya. Kwa hiyo ni najm, nyota. Idha dhukira alulamau famalikun an-najm au fa inna an-najma Malik. Akitajwa wanachuoni, fahamu kwamba nyota yao ni Malik.
Shafi'i anasema tena, la ahad amanu alayya min Malik, hakuna mtu ambaye ananidai, yani mtu amenifanyia wema kweli kweli, ihsani kubwa amenifanyia kama Malik. Shafi'i huyo anasema wa huwa muallimi wa anhu akhadhtu alilma, na Malik ni mwalimu wangu na elimu hii nimechukua kwake. Sisi watu wa East Africa madhehebu yetu ni Shafi'i, wengi wetu. Sasa hivi tu kunakuja watu kuja kutiribua, na nimesema hiki kitu kina vuruga kweli kweli. Kwa sababu gani? Watu wamekulia katika hilo jambo, wazee wao wote wamemwabudu Allah kwa madhehebu haya. Sasa kuja baina lailatin wa duhaha ukawatoa watu ni kazi kubwa, inatakiwa ipite pale. Imepita karne ngapi sisi tuko katika madhehebu haya? Karne nyingi. Sasa mtaka kutubadilisha kwa wakati mmoja tu, na watu wameshazoea kumwabudu Mola wao kupitia madhehebu haya. Ni rahisi kweli kuwabadilisha kwa wakati mmoja? Na ndio maana unaona misuguano imekuwa mingi, kwa sababu watu hawakuelewi, kwa sababu watu wote sio wasomi, watu wanafuata tu. Wewe huzungumzi na wasomi wenzako kama wewe umeenda zako Saudia umekaa miaka 20, ni wewe, hawa wako hapa hapa. Kila kitu wao wamejifunza kutokana na mazingira yao na hali yao, wamerithiana na kurithiana, maadamu wako katika mambo ambayo sio ya haramu, ni mambo yalorajihi, kama tulivyosema rajih wal marjuh. Waache watu wamwabudu Mola wao katika, usije tena wewe ukavuruga mpaka badala ya watu sasa kufanya ibada ikawa watu wanagombana. Leo ndivyo tunavyogombana ndani ya nyumba moja, utakuta baba na watoto wake hawasikilizani, kwa sababu watoto wake wanasema leo kufunga Ramadhani tayari, baba anasema hapana, bado nyinyi mmekuja na dini mpya. Mara utasikia kuna mwezi wa kimataifa, ungesema hapana, huo mwezi wa Suraga, utafikiri Sheikh Suraga ana mwezi wake. Hivi vyote vinakuja, pande la Waislamu linakatika, tunakuwa tunapigana vita, ule umoja wetu haupo tena. Mpaka sasa hata kuna watu wakiongea unawalani, unatamani anyamaze, humpi heshima mtu kwa sababu ya mizozo na migongano isiyokuwa na maana. Husikilizi mtu, hutaki kusoma kwake kwa sababu ya mizozo kama hii. Hivi vitu lazima wanachuoni wasomi wakae wafikirie, waangalie kweli. Maimamu wote walikuwa wakisema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi kisihi, hayo ndo madhehebu yangu. Fuateni dalili kama wanavyosema, ni kweli. Sasa kwani hawa wanafuata nini? Si dalili walizoziona kwamba zimesihi. Sasa kama wewe unataka kumbadilisha mtu, basi sio katika njia hiyo. Anza kuelimisha watu, chukua muda, usiende kwa watu tu. Ni kama kumtoa mtu katika baridi kali mara moja ukampeleka au katika joto ukamweka katika baridi, utamuua. Malik ibn Anas Shafi'i anasema huwa muallimi wa minhu akhadhtu alilma, mwalimu wangu huyo na nimechukua elimu kutoka kwake. Kwa hiyo sisi madhehebu yote haya ni madhehebu ambayo ni ya sawa, kwa sababu yote wamechukua kutoka kwa Mtume. Kama madhehebu ya Imam Malik pia ni madhehebu yetu, kwa sababu ni madhehebu ya shekhe wetu, si ni shekhe wa shekhe wetu. Madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal pia ni madhehebu yetu, kwa sababu Imam Ahmad ibn Hanbal ni mwanafunzi wa Imam Shafi, ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo Ahmad ni mwanafunzi wa Shafi, Shafi ni mwanafunzi wa Malik, Malik ni mwanafunzi wa Abi Hanifa. Wote wamechukua huku, wamechukua huku, wamechukua. Sasa ugomvi uko wapi? Sasa Miongoni mwa maneno mazito yaliyowahi kusemwa na Hammad ibn Zaid katika manaqib ya kumzungumza Imam Malik, anasema Hammad ibn Zaid, rahimallahu aba Abdillah, Mwenyezi Mungu amrehemu Malik ibn Anas aba Abdillah, laqad kana min ad-dini bimakan, kwa sababu nafasi yake katika dini ilikuwa kubwa. Maneno haya aliyosema Hammad ibn Zaid, mmoja katika wanachuoni wakubwa ambao waliwahi kuzungumzwa, waliokuwa na athar enzi hizo. Abdurrahman ibn al-Mahdi aliwahi kutamka maneno mazito, akasema ulamau zamanihi, wakati huo walikuwa wanne, yani waliokuwa wamebobea mafakihi wenye kutajwa enzi hizo. Akawataja katika hawa aliyowataja mmoja huyu Ibn Zaid, Hammad ibn Zaid, anasema ukija Basra, alimul Basra katika zama zake Hammad ibn Zaid. Ukienda Sham katika zama zake al-Imam al-Auza'i ambaye alikuwa akiishi Lebanon. Ukija Kufa, Sufyan Thauri ambaye watu wamempa jina la Amirul Mu'minina fil Hadith. Sufyan Thauri alikuwa sio mdogo, alikuwa kigogo cha kisawa sawa. Ukija Hijaz, Malik ibn Anas, nayo ni katika manaqib vile vile. Anazungumza huyu bwana, anasema ulamau zamanihi, katika asri zao hizo. Ukitaka kusema Hijazi mwanachuoni wao ni nani, wakuambia Malik. Hijazi yani Maka na Madina, mwanachuoni wao na Malik. Sham yani huko Damashq, Lebanon, kote huko Filastini, mwanachuoni wao al-Imam al-Auza'i. Kufa Sufyan ath-Thauri, na Basra Hammad ibn Zaid. Al-Imam Adh-Dhahabi pia aliwahi kusema maneno kumhusu Malik ibn Anas, maneno mazito. Anasema Malik ibn Anas hujjatullah, hujjatul umma, ni hujja. Kuna watu wamepata title fulani fulani kama Imam Ghazali. Imam Ghazali katika waliobeba madhhabi yetu ya Imam Shafi'i akiitwa Hujjatul Islam. Imam Dhahabi anasema kumzungumza Malik, anasema Malik ibn Anas Sheikhul Islam, kamwita Sheikhul Islam, ni Sheikhul Islam, kisha ni Hujjatul Umma, kisha ni Imamu Daril Hijra. Zote hizi alimzungumza Imam Malik ibn Anas. Na Imamu Daril Hijra ilikuwa ndo laqab, ni jina ambalo amejulikana nalo sana. Ukizungumza Imam Daril Hijra ni Malik ibn Anas, kutokamana na kwamba yeye ndo alikuwa mtu wa Madina, amezaliwa pale, ingawa asili yake ni Himyari, watu wa Yemen kule, lakini babu yake amehamia pale, na inasemekana babu yake ni katika wale watu wanne waliomzika Uthman ibn Affan. Mnajua kwamba Uthman ibn Affan aliuawa na Khawarij, wakamuua, na wakati wamemuua ikawa inaogopewa kwamba kaburi lile la Uthman wanaweza wakaenda wakamfukua wakamkatakata vinyama au wakafanya vyovyote. Walikuwa watu wa hatari. Basi watu wengi hawakujua amezikwa wapi, isipokuwa watu wanne wakambeba, wakaenda wakamsalia, wakaenda wakamzika mbali sehemu ile ile ya Madina ya Baqi. Hata ukienda Baqi kwenda kuzuru na kutoa salamu kwa makaburi pale, utakuta kaburi la Uthman ibn Affan liko mbali, ingawa wale wenyewe wa Saudi ukiwauliza hii kaburi ya nani, wanakuambia hakuna anayejua, pita. Lakini watu wanajua, wanakuambia hili ni kaburi la Uthman ibn Affan, hili ni Malik ibn Anas, hili ni kaburi la Nafi'.
Hapa ndo wamezikwa wajukuu zake, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile ambavyo ukienda zako Madina msikitini utaona kuna nguzo, naambia hii nguzo inaitwa Istiwana Aisha, hii Istiwana Mushaf, Istiwana Sarir, kwamba hapa Mtume ndo alikuwa akikaa akiweka kichwa chake huku mkewe akimchana nywele. Hapa Mtume alikuwa akilala, hapa Mtume ndo akisali akinyanyuka, hapa akikutana na ufudi zile wanaotoka mbalimbali, mabalozi fulani, zipo zile nguzo wameziweka alama zote. Hapa ndo palipokuwa na mimbari ya Mtume. Sasa wamejuaje watu? Sasa watashindwa kujua hii ni kaburi ya nani mpaka leo? Kwa sababu watu wanarithiana tu, wanarithiana, wanarithiana. Kwa hiyo watu wa Madina wangekwambia hapa ndipo palipokuwa na kaburi, hapa palipokuwa na mimbari ya Mtume, hapa hasa wao waliiona. Watu wa leo walikuwepo wao wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana katika fiqhi ya al-Imam Malik zile ahkam zile alkitab wa sunna alijma, kuna kitu kinaitwa amalu ahli almadina. Hii misingi hii na qawaid za fiqhi zipo nyingi, alqiyas, alistihsan, alurf, masalih almursala, hizi zote hizi ambazo watu wanazitumia. Hakuna katika maimamu watatu ambao tutawazungumza kitu kinachoitwa amalu ahli almadina isipokuwa kwa Malik ibn Anas. Na hiyo imekuwa hoja kwamba watu wa Madina walikuwa wanafanya nini. Kwanza asipopata katika kitabu na sunna na ijmaa ya masahaba, kuna kitu kinaitwa amalu ahli almadina. Anaangalia watu wa Madina kwa sababu wao ndio waliomuona Mtume, walikuwa wanaishi pale, wanajua kilichokuwa kinafanyika nini. Ndio maana tarawehe msikiti wa Madina ilikuwa ikisaliwa rakaa 39 tarawehe. Sisi tunasali ngapi? 23. Sasa kuna wengine wamekuja leo wanasali ngapi? 13 au 8 kama wanavyosema. Imam Malik mtawala akamwambia, kwa nini tunasali 39? Alimwambia nini? Sisi tumepokea watu wa mji huu ndivyo walivyokuwa wanafanya kabla ya sisi, na amalu ahli almadina. Au sasa watafanya kitu ambacho hawakukiona wao kutoka kwa Mtume? Ina maana wao waliona au kutoka kwa masahaba waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kitu kinachoitwa amalu ahli almadina. Amefanya ni hoja kwamba vitendo vya watu wa Madina au amali ya watu wa Madina imekuwa ni hoja ya msingi ya kutoa istidlali ya jambo na hukumu. Naam. Kwa hiyo watu wakija kukwambia hili ni kaburi la Uthman ibn Affan, inawezekana subishe. Hili ni kaburi la Nafi' Maula ibn Umar, na wote wamezikwa Baqi, wote. Anasema Malik Hujjatullah, Sheikhul Islam. Imam Dhahabi ni Sheikhul Islam, ni hoja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasfu wake ni aina hiyo. Imam Dhahabi baadaye tena ni watu wa hawakuwepo wakati ule, ni watu wa mutaakhirina huku, lakini amefanya kazi kubwa sana ya kuzungumza tarjama ya kila mtu. Kitabu chake ni muhimu sana katika kujua historia za wema waliotangulia, hususan siyar hiyo A'lam an-Nubala. Anawazungumza watu wema, historia zao kana kwamba unawaona. Yoyote wewe ukitaka mtafute kwa kitabu chake bwana mkubwa huyu, utampata. Imam Malik alikuwa na wanafunzi wengi. Wanasema katika historia wanafunzi wake ambao walichukua Muwatta wakaihifadhi kutoka kwake wanazidi 1040. 1040. Alikuwa amewarithisha jambo moja muhimu sana, na alikuwa akisema mwenyewe, yambaghi ala alimin an yuwaritha julasaahu qawla la adri.
Inapaswa kwa mwanachuoni awarithishe wanafunzi wake neno sijui. Hii ilikuwa katika utaratibu wake Imam Malik, kwamba usikubali kila kitu wewe unajibu, warithishe wanafunzi wako kusema sijui. Na miongoni mwa mambo mazito leo katika maisha ya Waislamu wa leo ni kuulizwa kitu akasema sijui. Umsikie we shekhe, nani ashawahi kumsikia shekhe anauliza swala hilo akasema sijui? Na aseme yule shekhe kama atakuwa na thamani tena kwako, na wewe unaona kama shekhe gani yule juzi aliulizwa swali akasema sijui. Sasa shekhe atajua kila kitu? Atajua kila kitu eh? Mtume sala sallam alikuwa akiulizwa mara nyingine, ma ahabbu albiqa'i ila Allah fil ardh, nyumba gani anazipenda sana Allah katika dunia? Mtume sema la adri hatta asala Jibril, sijui, labda nimuulize Jibril. Jibrili akaulizwa na Mtume, Jibrili akasema la adri hatta asala Allah, mimi sijui pia, labda nimuulize Allah. Jibril na Mtume wamuuliza Allah, Allah akasema ahabbu albiqa'i ilayya fil ardi almasajid, makawanda bora nyumba ninazozipenda kwangu ni misikiti. Sasa Mtume alisema sijui, Jibril alisema sijui, we husemi hujui, we ni nani? Malik ibn Anas anasema sijui. Inasemekana kuna bwana mmoja alikuja na masala yake, watu wamemtuma huko, nenda kwa mwanachuoni wa Madina Hijaz, kamuuliza maswali. Kaja na maswali yake, akafika akauliza yote. Imam Malik akamwambia sijui. Akamwambia kaif, itakuwaje hujui? Akamwambia ndio sijui. Sasa waman yadri idha kunta la tadri, nani basi anajua kama hujui wewe? Maanake wewe ndo kima, tumefika kileleni hapo, wewe unasema huyu nani anajua? Sema ya'lamuhu ma 'allamahu man 'allamahu Allah, ambaye Mungu amemfundisha ndo atajua. Mimi bado sijajua hilo. Sasa mimi nitaenda kusema nini nilikotumwa? Naambia njoo, kifika waambie Malik ibn Anas kasema hajui. Kwa kinywa kipana kawaambie kasema hajui. Kwa hiyo mwanachuoni kusema sijui au shekhe kusema sijui ni fatwa nzuri sana. Wanasema man qala la adri faqad afta, mwenye kusema sijui akiulizwa swali huyo ametoa fatwa nzuri sana. Sasa Imam Malik alikuwa anasema wasuila an 42 mas'alatan faajaba an arba'atin minha wa qala fi albaqiyati 38 mas'ala la adri. Aliulizwa masala 42, masala 42 yote anaulizwa anaulizwa anaulizwa, akajibu manne tu, 38 akasema sijui. Wanachuoni gani leo anasema sijui? Kila kitu anajibu tu, mwisho anasema niulizeni tu, hata swali lililowashinda wazee wenu mashekhe wenu nipeni. Na anaomba yeye maswali. Akifika pale anasema hapo nafikiri, nadhani, yani anadhani dhani. Abdullah bin Umar alikuwa anasema aturiduna an taj'alu dhuhurana jusuran ila nari jahannam, mnataka kuifanya migongo yetu ndio madaraja ya kwenda motoni siku ya Kiyama. Taquluna aftana bihadha Abdullah ibn Umar, mwende mkamwambie Mwenyezi Mungu aliyetupa fatwa hii ni Abdullah ibn Umar. Walikuwa wanaogopa fatwa. Tena yeye ni ahlu lilfatwa, anasema ma jalastu lilfitya, ma jalastu lilfutya, sikuwahi kukaa kwa ajili ya kutoa fatwa illa baadama shahida li, baada ya kunitolea ushahidi 70 aliman au 40 aliman, watu 40 wanachuoni vigogo, yani amepata tazkia kwamba unafaa. Watu 40 wanasema huyu anafaa kutoa fatwa. Anayefaa kutoa fatwa mara nyingine anaulizwa, Anasema sijui. Sasa hili neno lilikuwa limezoeleka sana katika fatwa za Imam Malik, sijui, sijui, sijui. Anasema wakana la yuhadithu bikulli ilmihi, alikuwa hawaambii wanafunzi wake maana kila kitu, yani yukhatibu nnasa ala qadri fahmihim wa uqulihim, anaongea na wanafunzi wake kwa kadri ya akili zao, yani sio kila kitu alichokuwa nakijua ndicho anachokisomesha. Wanasema alipokufa ameenda kuona makabati kwa makabati, hadithi kwa hadithi, vitabu kwa vitabu, yani hadithi ambazo wao hawajawahi kuzisikia kabisa katika jalsa zao. Mbona hizi hakutusomesha? Sio kila kitu unasema. Na alikuwa hususan katika masala yale ya aqida, ya itikadi zile, si katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wanachuoni walikuwa sio wanakaa msikitini wanatoa tu, kama leo nasikia sijui Mungu ana mkono, sijui ana mguu, sijui masikio, sijui nini, yamtia vitu kama hivi. Aliwahi kuulizwa Malik katika darsa kama hivi, kaingia mtu kamuuliza, Arrahmanu ala al-arshi istawa kaifa istawa ya Aba Abdillah. Arrahman tunaambiwa ala al-arshi, juu ya arshi amestawi. Amestawi vipi? Nataka kujua. Huyo mtu anachokora, anataka kujua Mungu kakaa kwenye hiyo arshi yake au vipi, istiwa yenyewe ikoje? Inasemekana Malik ibn Anas akainamisha kichwa mpaka jasho likawa linamtoka, kisha akamwambia alistiwau ma'lumun walkaifu majhulun wassualu anhu bid'a min Allahi risala wa ala rasuli albalagha wala araka illa sahiba bid'a akhrijuhu min almasjid. Asema alistiwau ghairu majhul, istiwai inajulikana, walkaifu ghairu ma'lum, lakini vipi vipi haijulikani. Imekuja kutoka kwa Allah kwa mtume wake, ni juu ya mtume kutuelezea sisi, ni juu yetu kuamini, na wewe inaonekana ni mtu wa bid'a. Unajua siku hizi kila kitu watu wanasema bid'a, bid'a, bid'a. Mtu fulani ni mtu wa bid'a, mtu fulani ni mtu wa bid'a, lakini watu hawajui hasa bid'a yenyewe ni nini, ni kitu gani watu wanapozungumzia bid'a. Kwanza mpaka watu wote wafahamu, waelewe bid'a ni kitu gani, alafu sasa uanze kusema mtu fulani ni mtu wa bid'a, mtu fulani ni mtu wa bid'a. Leo hakuna itifaki ya watu kwamba bid'a ni kitu fulani. Watu wame taarifu ya bid'a, hawa wana taarifu yao, wana taarifu yao, wana taarifu yao. Hakuna itifaki kwa neno bid'a ni nini au kitu bid'a ni nini. Kila mmoja ana taarifu yake ya bid'a. Tunakorogwa. Imam Malik akamwambia na kwa hakika salaful umma waliokuwa wamepita wote hivi, haya masala sio masala ya kuweka darsa mwezi mzima, wewe unamzungumzia Mwenyezi Mungu kama ana masikio au anakaa au yuko mbinguni au yuko wapi. Walikuwa wakisemaje? Tafsiruha qira'atu, hizi aya ambazo zina mutashabihi hizi, tafsiri yake ni kule kuisoma kwake. Amiruha kama jaat, unasema ifahamuni kama ilivyokuja, ipitisheni kama ilivyo. Ukisema arrahmanu ala al-arshi istawa, vikija vitu vingi hapo mtamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Ndio maana unakuta kuna mizozo mikubwa sana katika sifa hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Wao watakwambia Mungu yuko mbinguni, wengine wanakuambia no, yuko kila pahali, wengine wanakuambia hapana, ufalme wake yuko juu makanatan, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwepo kabla hajaumba hizo mbingu. Sasa alikuwa wapi? Mwingine atakwambia kila mizozo mingi. Sasa kuwashughulisha watu ambao wenyewe ni awam na vitu kama hivi ni kuwachanganya.
Lakini leo ndio mtu anakaa kwenye redio, kazi yake ni hiyo tu, kana kwamba hawa watu walikuwa hawajui. Sasa amekuja mwanachuoni mkubwa, sasa anataka kutufahamisha kuhusu habari ya sifa za Mwenyezi Mungu na namna alivyo, yuko wapi, anaishi wapi. Basi mwanachuoni anatakiwa afikirie sana. Unawezekana ukawa unataka kuwaelimisha watu, lakini ukawa unawapoteza, kwa sababu thinking capacity yao na namna ya kupokea kwao ni tofauti. Sasa wakati huo akina Imam Malik hivi vitu walikuwa hawavisemisemi tu kila pahali, hawamwambii tu mtu yoyote, wanavichunga. Vipi sasa hivi imekuwa huru kila kitu, unasema kila unachokijua, sio kila ulichokwenda kukisoma huko na wewe unataka kuja kukisomesha huku. Vingine viache vikae kwanza, sio kila kitu unakisema. Malik ibn Anas ni katika watu ambao walikuwa na tahafudh kama hizo katika masala hayo, hasa masala hizo za mambo ya ausaf na sifati llahi, katika mambo tuliyoyazungumza, arshi yake, namna gani, istiwai yake. Basi yule bwana akakamatwa, akatolewa, nenda kwa watu wenzako kama wewe wenye shaka. Anambia mimi nimeshaamini Mola wangu, wala sitaki kupekua. Kakaa au kasimama au kawa vipi, kiti kimembeba au hakikumbeba au vipi? No, mimi sio mushakik, mimi nimemwamini Mola wangu, nilivyosomeshwa na kufahamishwa nimeshafahamu, kwa sababu laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sasa kama wewe una shaka na mambo, nenda kwa wenye shaka kama wewe. Umekuja wengine wanasema no, Qur'ani ni lugha ya Kiarabu na waliokuwa wakati wa Mtume walikuwa Waarabu, kwa hiyo wao walikuwa wanajua, ndio maana mambo haya hawakuuliza. Ndio maana unakuta wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haya masali kama haya hayakuulizwa. Mtume akisema Ar-Rahman ala al-arshi istawa, hatokei mtu akamuuliza Mtume ikastawi vipi ala al-arshi, ala au qahara au vipi? Hakuulizwa maswali hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini anasema sasa kumekuja watu lugha yenyewe ya Kiarabu hawajui, wanataka kufahamu. Baadhi ya watu wana visingizio kama hivyo, wanasema sasa tunataka tuwafahamishe. Kwa hakika kuna mambo mengi katika elimu ambayo yanahitaji hikmatun baligha ya hali ya juu ili kufikia upeo, na ndio maana tukaambiwa ndani ya Qur'an, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, walinganie watu kwa hekima na maneno mazuri. Alimamu Malik ibn Anas kaishi sana na umri wake ulikuwa tawili. Kazaliwa mwaka wa 93 Hijria, kaugua kafa mwaka wa 179 Hijria. 179, kazaliwa mwaka 93. Atakuwa akaishi miaka mingapi? Kazaliwa 93, kafa 179. Umri wake ulikuwa miaka mingapi? Ha? Hesabati jamani, eh? Kazaliwa 93, kafa 179, kaishi umri wa miaka mingapi? 86. Kuna riwaya nyingine zinazungumzia tofauti, yani kuzaliwa kwake na kufa kwake, na zinaashiria kwamba aliwahi kuishi mpaka akawa na umri wa miaka 90. Lakini hii ndio riwaya ambayo wengi wanaizungumza kwamba kazaliwa 93, kafa mwaka 179 na akazikwa Baqi. Na katika madhhabi ya Imam Malik ndio wale wanaosali mikono kuiachia katika Sunni, japokuwa kuna wengine wanapinga kwamba no, sio kauli ya Imam Malik, lakini katika wanafunzi wake ambao wanafunzi wake ni wengi sana, Na nimesahau kuwatajia wanafunzi wake ili tumalize hii darsa yetu. Wanafunzi wake ni wengi sana, wamepokea zaidi ya 1040 Muwatta, lakini mwanafunzi mkubwa katika wanafunzi wa Imam Malik ni Imam Shafi. Imam Shafi na kisha Abdurrahman ibn al-Qasim al-Masri, ambaye huyu alikuja Masri kueneza madhhabi ya Imam Malik. Abdullah ibn Wahab katika wanafunzi wake Imam Malik ibn Anas. Pia katika wanafunzi wake Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani ambaye alikuwa mwanafunzi wa Imam nani? Abi Hanifa, alikuja pia huku kusoma kwa Imam Malik. Pia katika wanafunzi wake ni Hammad ibn Abi Hanifa, mtoto wa Imam Abi Hanifa. Pia katika wanafunzi wake waliokuja baadaye alikuwa Asad ibn al-Furat. Asad ibn al-Furat ambao walifanya kazi kubwa sana, na baadaye wamekuja kina Sahnun ambao ndo katika Mudawana, ukisikia vitabu hivyo vya Malikia ni vikubwa. Na baadaye wanafunzi wa wanafunzi wao waliokuja baadaye akina Abu Bakr al-Baqillani, ukimsikia mwanachuoni mkubwa huyu ni katika madhhabi ya Imam Malik. Ibn Rushd, Ibn Rushd kitabu muhimu sana, kisomeni, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, kitabu cha Ibn Rushd. Ibn Rushd huyu ni Qurtubiyu al-Andalusi, ni mtu kutoka Andalus, Spain. Alikuwa kadhi katika mji ukiitwa Ishbilia. Ishbilia leo wanauita Sevilla, katika nchi ya Spain, katika mwaka 600 au katika miaka 500 au 600. Ibn Rushd huyu ni katika madhhabi ya Imam Abi Hanifa, Malik ibn Anas taba. Na katika wanafunzi vile vile waliokuja baadaye Malikiyin, Baqillani, Ibn Rushd, Al-Qurtubi, Ad-Dardir, ambao hawa wote wamefanya kazi kubwa sana ya kueneza madhhab. Na madhhab ya Imam Abi Hanifa yalikuwa katika Khaliji ya Kiarabu, Madina, Masri, Afrika, North Africa, hususan Libya, Tunis, Algeria, Maghrib, mpaka Mali, katika hizi nchi hizi za Kiafrika, huku kote hawa madhhabi ya Malikiyina na Andalus, Spain. Hapa Spain hapa wakati huo tulizungumza hapa Abdurrahman ad-Dakhil. Abdurrahman ad-Dakhil alipotoka zake Baghdad akaenda zake Spain, alikuwa anampenda sana Imam Malik na alikuwa amechukua madhehebu yake, na ndio akafanya kazi kule Spain. Yote ile ilikuwa ni Maliki, imeondoka sasa hivi dola ya Kiislamu huko, lakini ingekuwepo mpaka leo madhhabi yao ingekuwa ni madhhab ya Imam Malik alayhi rahmatullah. Hawa wote ni katika wanafunzi wake waliokuja baadaye. Imam Malik huyo Ibn Rushd katika kitabu chake cha Bidayatul Mujtahid Nihayatul Muqtasid anasema kariha al-Imam Malik, ile kuweka mikono kukunja hakuliona hilo Imam Malik, alikuwa akiachia. Wapo wanaosema kwamba Imam Malik alipopigwa pale na yule wali, mkono wake ulipooza. Sasa ikawa katika kusali atafungaje? Kwa hiyo akaachia. Sasa watu wakafikiri kwamba ndo madhehebu yake, kwa sababu anasema ndani ya Muwatta kuna hadithi inayomzungumzia kwamba watu hufunga mikono katika kitabu cha Muwatta. Sasa vipi atapokea hadithi alafu yeye asifanyie kazi? Ndio maana unakuta kuna mizozo mikubwa. Lakini wenyewe Malikiyina hata mpaka leo ukiwaona wengi wao wapo wanaosali wameachia hivi kama ibadhi mikono, na wapo wanaofunga. Kwa hiyo kuna kauli nyingi juu ya hilo. Wapo wanaosema ni madhehebu ya Malikia kuachia mikono, wapo wanasema hapana, Imam Maliki alikuwa haachii mikono, kaachia kwa sababu mkono wake uliparalyze, kwa hiyo watu wakafikiri ni madhehebu yake, wahalum majara. Na akafa baada ya maradhi na akazikwa katika Baqi, na kaburi lake pia ni maarufu katika mji ule wa makaburi ya Baqi pale Madina. Hii ni tarjama ndogo ya Imam Malik, na inshallah wiki itakayokuja tutaanza tarjama ya Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ayn birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.